Mnacheka naye, mnakula naye, mna enjoy, mna enjoy. Kumbe ye mwenzako ana lengo lake amefata kwako. Ndo rafiki huyo, rafiki huyo, rafiki ye, rafiki nyoka, ndo rafiki huyo, rafiki huyo, rafiki ye, rafiki nyoka, ndo rafiki yo, rafiki huyo, rafiki ye, rafiki nyoka, ndo rafiki.
Ah, mi bwana nimekuja shemeji yangu. Zawadi ameniambia bwana unaitwa kule. Hebu nenda kasikilize kwanza. Nikasema sio mbaya, lakini japo nimekuja kusikiliza wito.
Hiyo ndo salamu.
Ah, samahani.
Tena nashukuru kwa sababu mimi najua huwezi kunikatalia wito wangu. Umenielewa? Kwa sababu mimi na wewe hatuna ugomvi. Umenielewa? Na nikajua mfikishieni ujumbe. Najua tu hapa lazima atakuja. Umenielewa? Na nimekuta tu kistaarabu kwa sababu haya ninayoyasikia yamenishtua kidogo. Umenielewa? Hivyo wewe kweli unatembea na Zawadi wewe?
Haya manyanyaso, kwani kipi chanzo kilichofanya mpaka wewe uwe hivi?
Oya. Vipi mwanangu, upo sawa kweli? Nakukaribisha msosi mpaka namaliza hapa mwanangu. Na uje kula, unavuta bangi tu muda wote. Sasa bangi bila kula mwanangu. Shida nini? Kuna mtu kazingua? Ongea mwanangu, kama kuna shida ongea. Sio na kinyongo na kaa nacho moyoni. Changamoto nini? Nimekukwaza au nimekukera mwanangu?
Ah. Sasa mpaka nakuita shemeji nilikuwa na maana. Mimi ni kweli natoka na Zawadi. Mimi Zawadi ni mpenzi wangu na tunapendana sana. Na ninavyompenda sidhani kama kuna kitu kingine ninachokipenda nje ya yeye.
Sasa wewe kuniita mimi shemeji nishtuke nini? Wewe yule Zawadi wewe nani yako? Zawadi yule mume wake nani yako? Si rafiki yako? Mume wake Zawadi mimi ananihitaji. Kwa hiyo na ulitaka uniite jina gani? Na midevu yako wewe ulitaka uniite jina gani? Kumbe adabu huna wewe.
Hmm?
Hivi unajua siku zote kikulacho kinguoni mwako. Kuna mshikaji anazingua, ni kishenzi yani, unajua anazingua. Si unamjua sister yangu Zawadi?
Namjua.
Kuna mshikaji anatoka naye.
Zawadi huyu Zawadi.
Zawadi huyu huyu, alafu kinachonishangaza zaidi mshikaji mwenyewe yani anajua vizuri yani mahusiano ya Zawadi na mume wake.
Da.
Mpaka amesababisha Zawadi hataki hata kumuelewa mume wake. Yaani ananitia mawazo yani. Yaani nikikutana naye huyu mwamba huyu. Asa nikikutana naye.
Hali yangu wewe si unaijua, tushateseka kwa mvua na jua.
Sikiliza nikwambie kitu ambacho hakiwezekani kwenye hii dunia, kufa na kufufuka.
Sasa iwezekane.
Lakini vilivyokuwepo vyote vinawezekana.
Hey, kiufupi nataka uachane na mdogo wangu kuanzia hivi leo ninavyoongea. Marufuku nisikuone na Zawadi.
Wewe unaniambia hayo maneno kwa mimi niachane na Zawadi ukiwa ni mke wa, ni mume wa Zawadi au ukiwa ni huyo Zawadi mwenyewe ninayetembea naye mimi, mpaka wewe unasema mimi niachane na Zawadi, wewe kama nani?
Mimi ni kama dada yake. Umenielewa? Usitake kutitia aibu kwenye familia yetu. Maana wewe ndio unamtia ndimu Zawadi, wote hatuheshimu. Umenielewa? Kila mtu anamdharau ndani humu, anajiona yeye kawapawa. Wewe unafikiri Zawadi ujasiri kautoa wapi? Toka.
Sawa. Sawa, mimi najua tayari ni mipango hiyo ambayo ishaanza tayari hiyo.
Mnafiki mkubwa.
Lakini mimi nilikuwa nakuomba tu usisubutu ukaja ukamwambia.
We vipi wewe? Mbona unaenda kwa watu unapiga piga kelele dokta, dokta, piga hata hodi. Umeona kuna sindano hapa?
Dokta, kuna matatizo yametokea. Yule ndugu yangu sijui kitu gani kilichomkuta. Kuna jamaa yangu ametoka kulalamika au anasema amemuona yule akiwa katika hali mbaya. Sasa sijajua kitu gani kilichoweza kumkuta na nimejitahidi kumtafuta sijampata mpaka hivi ninavyozungumza, na nyumbani pale hayupo. Na ninavyomfahamu yule hana sehemu yoyote ya kwenda. Sijajua amekwenda wapi. Na ikiwemo zaidi zile siku tano ulizosema tayari zimeshafika. Sasa sijajua hapa kati kitu gani kilichotokea, maana leo ndio siku ya tano.
Nyinyi ni wapumbavu sana. Nyinyi ni wajinga. Tena msipojiangalia mtakuja kuuponza. Mnataka kuleta umama chapati nguu. Mnataka kuleta umama Amina, umama Amina, ndio mnatoka nyinyi kuleta.
Sasa unamaanisha nini? Ha? Mimi nahitaji kufahamu ndugu yangu yuko wapi au kitu gani kilichoweza kumkuta.
Sasa nisikilize kwa umakini. Tena unifahamu kwa umakini. Mpaka sasa hivi tayari nyinyi mshaharibu masharti na mmekosea pakubwa sana. Na kitu usichokijua, kitu usichokifahamu, ndugu yako ameshafahamu kila kitu kwa unatembea na mke wake. Watoto wa mjini wanasema, "Oh, ameatimba. Ameatimba."
Sawa, kwa hiyo baada amefahamu, ha? Kwa hiyo ina maana unataka kuniambia ananitafuta mimi, si ndio?
Sio kukutafuta tu. Hapo alipo anakusakanya, anakubambanya, akikupata utauponza kweli kweli. Na kitu usichokijua, ndugu yako mpaka sasa hivi ameshageuka, amekuwa nyoka.
Mama, shikamoo.
Marahaba za huko.
Ah, tunamshukuru Mungu.
Za nyumbani.
Ah, hivyo tunaendelea salama.
Sasa ndio nakuaje sasa jamani? Maana huyu ndugu yako mimi nampigia simu leo siku ya tatu. Apokee simu, afanye nini? Yaani hapa yani nimevurugwa. Sasa sijui amekunywa sumu, yaani hata sielewi. Inawezekana mtu kanywa sumu kafa huko siku ya tatu leo anaoza. Yaani hata sijui. Labda mwenzangu unajua wapi alipo. Kwani kuna matatizo gani huko nyumbani kwake?
Kwa kiwingu nyumbani hayupo. Na hii leo siku ya ngapi? Siku ya 4.
Sio nyoka wa masiala masiala. Ni nyoka ukimuona unaweza ukamuona kwa umbo lake ni mdogo sana, lakini ana sumu kali zaidi ya kali, sigara kali.
Sasa dokta, hebu nisaidie. Sasa kama tayari ameshagundua, ha? Mimi natoka na mwanamke wake, na isitoshe zaidi amekuwa katika hali ya unyoka, ina maana amekosea masharti, si ndio? Mpaka amebadilika kuwa nyoka.
Mangonya mangorenya mangore wenya.
Mimi nakuomba nisaidie, sawa? Dokta, hebu nisikilize. Mimi nisaidie, niko tayari kwa gharama yoyote ile. Yaani chochote unachokitaka mimi nitakupatia.
We uko tayari kutoa chochote?
Lakini katika upande wa pesa, yoyote ile utakayohitaji mimi nitakupatia.
We vipi wewe? Kwani mimi nimekwambia nataka nini kwako? Mimi nataka pesa tu. Kwani nimekwambia kuna kitu chochote nakitaka? Mtu mkubwa mnene, unaogopa? Unaogopa nini wewe?
Basi naomba unisaidie.
Nisikilize kwa umakini. Jambo moja tu, na msaada ninaweza kusaidia mimi ni mmoja tu. Kama unataka msaada wangu, lazima umtafute.